الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wapendwa watukufu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani katika Suratul Mu'minun pindi akisema wamefaulu waumini, waumini ambao katika sala zao wana unyenyekevu, waumini ambao katika sala zao wana unyenyekevu, na wale ambao katika upuuzi wao wanaupa mgongo, na wale ambao kwa zaka huzifanyia kazi, huzitoa, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi isipokuwa kwa wake zao au kwa wale ambao wamemilikiwa na wao, yani wamemilikiwa na mikono yao. Ambaye atakwenda kinyume na hivyo, huyo ndiye aliyevuka mpaka. Kwa aya hii ambayo tunamalizia katika msururu wa aya hizi, aya inayotuambia walladhina hum, na wale ambao lifurujihim, kwa tupu zao, hafidhuna, wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao au kwa wale ambao wamewamiliki. Kwa hilo wao hawalaumiwi wakitumia tupu zao kwa wake zao au mke kwa mumewe, hawana lawama. Faman ibtagha waraa dhalik, mwenye kutaka kwenda kinyume na hivyo, ambaye Kinyume kando na mkewe, faulaika humul adun, hao ndio waliovuka mipaka. Ambaye atakwenda kinyume na mahali alipoelekezwa na Mungu kutekeleza hiko kitendo, faulaika humul adun. Ambaye atakwenda kinyume na kiumbe asiyestahiki kufanyiwa lile, faulaika humul adun, hao ndio waliovuka mipaka. Basi kwa aya hii, maudhui yetu ya leo tunazungumzia janga la ukaumuluti, janga la ukaumuluti lilotukabili, yani ukhanithi, ushoga na ubasha. Hili ndilo tumekusudia kulizungumza leo kwa aya hii. Kaa ukijua Mwenyezi Mungu kwa maneno haya amezungumza kwa machungu sana, baada ya manabii wake kuwaelekeza umma njia ya sawa, na hususa tukimkumbuka Nabiullahi Lut na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kufanya amali ya kaumu Lut. Hiyo ni laana moja kwa moja. Amalu qaumu Lut huwa an ya'tiya ar-rajulu ar-rajula, nayo ni mwanamume kumuingilia mwanamume mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, jaala fil insani gharizatan, amempa mwanadamu ghariza, kivutio fulani cha hisia ndani ya mwili wake ambacho kinahitaji kuondoshwa, kinahitaji kupata haki yake. Ile ghariza nayo hiyo ghariza, wahiya anna rajula, kivutio kilichopo ni kile ambacho huwa mwanamume yamilu ila almar'a, anapendukia kupenda mwanamke, kama ambavyo mwanamke tamilu ila rajul, anapendukia kumpenda nani? Mwanamume. Walmar'atu tamilu ila rajul kama qulna sabiqa. Wajaala halla hadhihi alghariza, Mwenyezi Mungu akajalia tatuzi la kivutio hiki ambacho mwanadamu huwa tabuni ikiwa hakijafikia mahali pake, akafanya kuwa huwa zawaj, kile kivutio ili kikae sawa na kitekelezewe haki yake ni kuoana au kuoa, mume amuoe mwanamke. Kwa ajili hiyo na Mwenyezi Mungu akajalia akafanya zawaj iwe ni baina rajuli wal mar'a, baina ya mwanamume na mwanamke. Kisha vile vile fajaala, Mwenyezi Mungu akajalia mahalla al-injab, mahali pa kupatikana kizazi pakawa ni kwa mwanamke. Wa amma ghairu dhalik, ama kinyume na hivyo, mtu atakapokutekeleza zile ghariza zake, vivutio vyake na hisia zake kwenda kwengine, fahuwa hilo al-inhiraf, ni kwenda kinyume na kupotoka. Mwanadamu yoyote atakayekwenda kinyume na haya maelezo, huyo amepotoka. Ndiyo mmoja katika makasisi alipo akijadiliwa na kuhojiwa Kuhusu masala ya kuwa mume amuoe mume mwenziwe, alianza kwa maneno haya akisema, sizungumzi yote, nataka mafupi tu aliyoyasema. Akasema kwa lugha ya Kiingereza, sexuality is the God idea. Kuingiliana ni mpango wa Mungu. Ikiwa ni mpango wa Mungu, aliyeweka mpango amekuelekeza njia zake. Huwezi geuza ukapanga wewe ukafanya wewe utakavyo. Ikiwa ni mpango wa Mungu, basi muangalie Mungu kapangaje. Ndipo ukaona baba yetu Adam aliumbiwa yeye Hawa. Na yoyote utakayemuuliza Hawa ni nani, atakwambia ni mwanamke. Hakuna yoyote Muislamu na asiyekuwa Muislamu ambaye ataweza kusimama akwambie Hawa ni mwanamume na Adam ni mwanamume. La, Hawa ni mwanamke na Adamu ni nani? Mwanamume. Uangalie mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa huu mwingine watu wanaotaka wameutoa wapi? Ni kinyume kabisa. Kwa hivyo neno hili la huyu Mkristo alipokuwa akiulizwa, akaanza kwa maneno haya na akatoa mengi akayaeleza, lakini nataka hili tu ulijue kuwa kuingiliana tendo la ngono ni mpango wa nani? Mwenyezi Mungu. Twende sasa neno hili la qaumu Lut. Na katika Kiarabu watu huja wakamuita mwenye kufanya kitendo hiki Lutiyun mara nyingine, ambalo ukilitumia sampuli hii lina hali ambayo haipendezi, kwa sababu kalimatu Lut kwa lugha ya Kiarabu bimaana almuslih, bimaana almuslih ina maana ya mwenye kutengeza. Na katika majina ya mitume yake Mwenyezi Mungu ana mtume wake aitwa nani? Lut. Ndiyo hata hukuona katika Qur'ani kitendo hiki kikaitwa Lutiyu. Kwa hivyo na mtume mwenyewe akatumia lugha akasema amala qaumu Lut, vitendo vya qaumu Lut. Vipi ingelikuwa itegemezwe moja kwa moja itwe Luti? Wa Lutun alayhi salam huwa alladhi qama binahyihi, yeye ndiye alisimama kukataza. Kwa hivyo si vizuri wala halileti picha mzuri kumuita yule mwenye kufanya kitendo hiki Lutiyun Kiarabu ni kama kusema mfuasi wa Luti, na si mfuasi wa Luti kitakalo kweli. Ukisema mtu Lutiyun unamaanisha mfuasi wa Luti. Ukisema Musawiyun mfuasi wa nani? Musa. Muhammadiyun mfuasi wa nani? Wa Muhammad. Kwa hivyo kwa lugha hii haipendezi wala si vizuri kumwita mtu hilo, kwa sababu utakuwa umemtegemeza katika wafuasi wa Lut, na Luti hako katika hayo, wala wewe si mfuasi wa Nabii Allahi Lut. Hizi zilikuwa ni bayana tu fulani tulizokuwa tunapenda kubaini ili watu wayajue haya. Tendo hili ambalo ni katika kabair, katika madhambi makubwa, na madhambi makubwa ni hatari sana, yaweza kumkalisha mtu muda mrefu sana motoni, na mtu akiyahalalisha yuwakufuru. Madhambi makubwa yamkalisha mtu motoni sana, Lakini akiyahalalisha inamfanya yeye afanyeje? Akufuru. Kwa hivyo yoyote atakaye kusema kitendo cha kaumu Lut ni halali, innahu yunkiru alquran, yeye anapinga Quran, hilo alijue. Na ukiipinga Qurani unakufuru. Hakuna kupakana mate kusema utakuwa hivi, utakuwa umekufuru ukiipinga Qurani. Huu ndio uwazi ulivyo. Kwa hivyo usijaribu. Ndipo pia twashukuru hata wasokuwa Waislamu hili pia wanalipiga vita kwa kila upande, japo kuna wako wanaolitetea na kulivutia ili liwe jambo hili ni halali. Tunajua kama nchi za Europa zimechangia sana, zinataka sana. Vile vile upande wa Amerika na huku Afrika nao zipo na wapo watu ambao hili jambo walipigia pembe na wanaliridhia, japo kuwa si wengi. Twashukuru kwa kuwa viongozi wa Kiafrika na nchi nyinginezo wanalipinga. Na nukulu maneno ya kiongozi wa taifa letu la Kenya wakati alipokuja Obama, akawa haki hii ya waume kwa waume itendeke, yani mume kumuoa mwanamume. Maneno yake ni maneno ya kushukuriwa, maneno aliyoyasema akasema vizuri sana kuwa sisi tuna mambo mengi twashirikiana, bali kuna mengine hatuwezi kushirikiana. Haya ni maneno aliyoyasema aliyekuwa rais kipindi kilichopita hapo karibu, wakati akisema kwa lugha ya Kiingereza ya kuwa but are some things we must don't share. Kuna baadhi ya vitu ni lazima hatutaki au hatupasi kushirikiana, hatupasi kushirikiana. Na huu ndio usimba na huu ndio ujasiri. Asema hatupasi kushirikiana baadhi ya vitu, kuna vingi ambavyo twapasa kushirikiana. Akataja mambo mengi ya haki, lakini hii ni katika moja ambalo sisi hatufai kushirikiana. Akasema our culture, our society, ni culture yetu, mila yetu na jamii yetu haikubali. It don't accept it, haikubali haya mambo. Kwa hivyo sisi hatuwezi kwenda kinyume kwa jambo ambalo society yetu haikubali. Jirani yetu Museveni alipoulizwa kuhusu masala kama haya, akamjibu yule mwenye kumuhoji akimwambia, if you don't agree, keep quiet. Ikiwa hukubaliani na hii mila yetu, funga mdomo wako, nyamaza. Waafrika wana mila yao. Akamwambia ikiwa wewe huheshimu mila ya Kiafrika, basi jua Waafrika na mila yao, heshimu mila yao. Kwa hivyo kuonyesha kwa huku tuna nguvu ya kulipiga vita, lakini kuna na shindikizo ambalo linazidi hata rais tulionaye pia akalikataa hili. Hata rais aliyekufa juzi, jirani wa Tanzania, Akasema kuwa haya ni mambo ya maajabu ya ajabu munaoletewa. Watu waleta mambo ya vitendo ambavyo hata wanyama hawafanyi. Kwa hivyo ni kuonyesha twaweza kujizuia katika janga kama hili na lisituvamie, lakini lazima tuwe wima. Haya ni yaliyotoka kwa viongozi kuhusu kupambana na jambo kama hili. Sasa kaeni mkijua Waislamu, hili jambo la tangazwa lilikuwepo zamani na linaendelea, lakini sasa lapigiwa pembe kwa nguvu sana, na wako wengi mahanifi katika mitaa, katika miji, katika mataifa, wamejaa mahanifi. Mimi najua hii mada kwa wengine imekuwa sumu leo, lakini afadhali isiwe sumu, mimi nataka iwe dawa ili tutibike. Ikiwa unaye karibu ukamuonye na umuombee dua atoke katika tabia hii, kwa sababu ni kitu kibaya kikiweko katika nchi, ni kitu kibaya kikiweko ujiranini, ni kitu kibaya kikiweko katika taifa, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu hiyo wamejaribu katika matangazo yao kuhakikisha wametuingiza ndani hata bila ya kutambua. Lipi walilojaribu? Siku zote sisi tunajua kuna kitu tunaita ruta. Ruta kwa lugha ambayo inaeleweka, kwa kuwa kizungu kiko mbele siku hizi kwa wengi, rainbow iko siku zote, au kwa Kiswahili vingine kuita upinde wa mvua, ule mstari wa duara wenye kupeta wenye rangi tofauti. Wakaja wakanyakua kimawazo yao, wakasema hii ndiyo alama ya bendera yetu, iko siku zote na rangi ziko siku zote, lakini kwa ukorofi wa kutaka kutangaza ubaya wakaibeba hii kama ndiyo alama ya tangazo lao. Ikawa sasa bendera hii ya ruta au bendera ya rainbow, ambayo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa huu upinde unaitwa qausu kazhin au qausu kuzahin, zote lugha mbili, qausu kazahin au qausu kuzahin. Hii wakaifanya ndiyo yao na ndiyo bendera yao. Angalia vile tunavyoingizwa ndani bila ya kujitambua, tukawa tumebeba mabango ya kutangaza ushoga. Kidini, wanavyoni kuhusu qausu kazahin au qausu kuzahin, kuna hadithi dhaifu ya kwanza inayosema kwamba aliulizwa Mtume kuhusu hiyo almajarra, faqal, akasema almajarra majar babun min abwabi sama, ni mlango katika milango ya mbinguni. Kisha akasema amma qausu kuzahin fa amanun min algharaqi, ni amani ya watu kuepushwa na kughariki, baada qaumi Nuhi alayhi salam, baada ya kuangamizwa watu wa Nuh, juu yake amani ifikie. Ni hadithi dhaifu, lakini kwa hadithi hii ikaja na hadithi nyingine maudhu. Wenye elimu ya hadithi wajua ikitajwa hadithi maudhui ni hadithi gani? Ni hadithi aliyowekewa Mtume, si kwamba amezungumza mwenyewe.
Hadithi hii nayo yasema kuwa kumepokewa kuwa yeye amesema, la taqulu qaus qazhin, musiseme qausu qazhin, fa inna qazah au quzah shaytan, hakika quzah ni shaytan. Walakin qulu, lakini semeni qausullah, qausullah, yani upinde wa Mwenyezi Mungu au uta wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Fahuwa amanun min algharaqi, hiyo ni amani ya kuepushwa na kughariki. Imepokewa na Abu Naim fil Hilya, lakini ni hadithi maudhui. Kwa kuwa ni hadithi maudhui, bila shaka hatuamini moja kwa moja, na ikiwa ni katika Israiliyat, wenye ilmu ya hadithi wajua katika Israiliyat tunaambiwa kitu ambacho tumeelezwa na Banu Israili, na sisi hatuna pengine hadithi inayotueleza. Musiseme ni kweli wala musiseme ni urongo, semeni amanna billahi wa ma unzila alaina, tumemwamini Mungu na tulichoteremshiwa. Sasa kwa yote haya wanavyoni wakafanya karaha, wakachukia huu upinde kuuita kausu kuzahi, wakachukia tu, hawakupinga moja kwa moja kwa kuwa hakuna hilo lilozungumza kwa hakika. Lakini wakawa wako baadhi wakasema kwa kuwa ni matumizi ya wengi katika lugha ya Kiarabu kausu kuzahi, akasema mmoja kama Athaalabi kuwa unaweza kuita qausullah wa qausu samaa wa qausu kuzahi wa qausu sahab fala haraj, hakuna makosa, hilo halitutii tabu. Lakini twende mbele katika hili, kuna itikadi za Waislamu mbovu nazo, wanaoamini hizi ruta kule sehemu za huku, sehemu za visiwani, wanaoita ruta, wakiisoma aya Haruta wa Marut, huja wakasema hawa ni malaika wawili, mmoja akafungwa upande huu na mmoja akafungwa upande huu. Masabab ni ipi sababu ya kufungwa hawa? Wasema kuwa ati malaika walimtamani mwanamke ili wafanye naye kitendo, akawaambia siwezi mpaka muniambie yale maneno mnayotumia kupandia mbinguni. Malaika wakamfunza, wakapewa adhabu ya kuwa hawawezi tena kupanda. Itikadi ziko kwa Waislamu, na haya maneno yako katika baadhi ya vitabu vya tafsiri yametajwa. Itikadi kama hii kwa Wakristo ipo, kwao ni kuwa malaika waliwatamani wanadamu, wakawatamani wawaoe na wakaoana. Mungu akakasirika, akaleta adhabu yake, akaangamiza. Kisha alipokuwa ataka kuangamiza, kwanza akamuona mja wake mtiifu Nuh, basi akamwambia aunde jahazi, atie watu wazuri, kisha aondoke. Mungu akaangamiza Nuh. Baadaye maji yalipoondoka, wale walioharikishwa, akishuka, basi alitaka kufanya sadaka ili ipatikane toba. Alilolifanya ni kwamba alichukua wanyama akawachoma, harufu nzuri ikapanda juu. Ilipopanda juu, Mungu akasikia harufu nzuri sana, ndio akaleta nini? Ruta. Itikadi mbovu hiyo ikawa ni ahadi ya Mungu, haangamizi tena watu. Hizi ni itikadi za Wakristo na zetu tumeziona hizo. Twamkosea Mungu, twasema malaika watamaniwa wanawake. Wanawake atamanie mwanamke na ni mwanamume. Lazima utuambie huyu malaika mwanamume mwanamke? Hutii akili wewe? Na hii itikadi ya hawa lazima Wazingatie hawa waliofanya vitendo walizaaje? Sisi itikadi tunaojua lesu bidhukuri wala inathin, si wanaume wala si wanawake. Hili ni moja katika tangazo tulikotaka kuielezea kuhusu kaza, lakini katika matangazo angalia wanavyoshurutishwa watu. Limeletwa tangazo upande wa pili ni kuwa iwe ni human rights, watu watetea haki, mpaka mahanithi waingia barabarani wataka haki zao. Mtu ajitoa wazi wazi kusema tunadhulumiwa, twateswa, twanyimwa haki zetu. Mwanadamu kila mmoja ana namna yake ya kuishi. Kwa hivyo twapeleka maombi kwa viongozi watupe haki zetu, yani tuoane waume kwa waume. Na hatari iliyoko, munaodai mwatetea haki za ubinadamu, mujue nyinyi munaojiingiza kuwa watetezi. Manake mara nyingi mawakili wakishaona hili litaenda kotini, litahitaji watetezi, mawakili wako mbele wataka kutetea haki za ubinadamu. Muna haki gani wewe kama ni wakili Muislamu, Mkristo, nani ambaye utasimama utetee ndoa ya mume kwa mume? Ama kwa kuwa Amerika ilipohalalisha hili mwaka wa 2015, koti ilipopitisha tena, na koti zetu zipitishe tu, hatwendi hivyo. Twendeni na misimamo, musitetee haramu kwa kuwa ati muna veti, ati ni mawakili. Mcheni Mungu kwa uwakili wenu. Aliyewapa akili ni Mungu, na aweza Mwenyezi Mungu kuwatesa kwa akili na uwakili aliyowapa. Hili lengine ambalo limeweka katika tangazo. Lengine ni la kuvaa mavazi na bendera za kila mahali. Utakuta katika viwanja vya mipira hata vibendera vya kona vimewekwa vibendera hivyo, na mtu mwenye kupinga basi huwa ni balaa. Hata baadhi ya jazi zina athari ya bendera ya ushoga, na ilikuwa ni balaa kubwa. Mchezaji anayechezea Faransa katika timu ya Faransa ambaye ni Msenegali Muislamu Idrissa Gana Gueye alipokataa kucheza kwa sababu ya jazi iliyokuwa na bendera kama hii, ikawa ni balaa kubwa na kuwekewa vikao tofauti. Kisa na sababu ni kwamba amekataa kuwa hii ni shiari ya ushoga, kutangaza ushoga. Mimi kama Muislamu siwezi tangaza ushoga. Ilikuwa ni gumzo limejaa, lakini wako Waislamu wanaunga mkono kuwa hivyo ulivyofanya ni sawa. Isitoshe, ingieni majumbani mwenu muangalie ushoga unavyoletwa bila ya kutambua. Vidude vya kuchezea watoto, kuna vidude vya kubofa bofa, mafundisho kubofa mapema, kisha watu wakabofebofe au wakabofebofe. Huletewa watoto, utazikuta zimetiwa rangi hizo hizo. Na wauliza, hazipo majumbani? Hazipo majumbani? Mtaona kuna vidude vimekaa kama bao la ukete vile, rangi za rainbow, mtoto wa bofa bofa, kumbe ni tangazo la ushoga ambao tayari uko nyumbani. Isitoshe, vibonzo wanavyopenda kuangalia watoto viko ambavyo ni special kwa sababu ya ushoga. Haya sasa, hawa watoto jamani, tuna cha watoto sisi. Ikiwa amekuwa kidogo kidogo aona hili ni sawa tu, mume na mume kuoana ni sawa, kutafikia wakati tulie vibaya sana.
Mjuzi tu mmoja, sijui watu 14 wamekwenda kujiunga na jeshi, wenye kukagua watu wameambiwa kukimbia. Katika yule mwenye kukagua asema hata nashangaa, sijui ikiwa atapita huyu katika masala. Yaani shoga amekwenda kujiunga na jeshi na akikimbia hakimbie hivi. Wewe mjeshi wa aina gani? Utakwenda kufanyia nini jeshini wewe? Asema watu karibu 14. Hebu fikiriani hatari inayotukabili kuhusu masala kama haya jamani. Ni jambo baya. Hawa watu tusiwaekeni karibu, japokuwa wao husema wametengwa, ateni tutawaleta karibu, lakini ikiwa hamuachi tutawatenga, tutawapinga, tutawakataza mpaka murudi nyuma. Na ninayemkera akereke, lakini ushoga haufai. Dini haitaki, maumbile hayataki. Tumcheni Mungu. Mungu ndiye wa kuchewa na ndiye aliyeleta mipango. Kisha mashirika sasa, kila aina yafanya kazi ya kutangaza hili. Ikiwa mashirika yafanya hivi, ndiyo tujue tuko hatarini, kwa sababu mashirika ni vyombo vya kutoa misaada, na sisi kwa kupenda kusaidiwa, Allahu Akbar, twapenda sana kusaidiwa. Kwa hivyo utahadhari shirika lolote ambalo lina mnasaba na masala kama hayo, usije ukajiweka karibu nalo. Kisha na wewe pia unayevaa nguo za kawaida, angalia viatu unavyovaa, bendera nzipi. Waweza kuwa tembea kifua mbele jidume, kumbe ni mtangazaji wa hilo. Umpiga kiatu kinkula rainbow, unkula kofia inkula rainbow, umvaa kanzu ina rainbow, kumbe ambiwa wetu yule. Wewe jifanya umo kwa wetu yule. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barrul karim.